Piga kambi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuzungumza na mashabiki wa mchezo wa soka namna ambavyo mtazamo wao ulivyokuwa.
Ili Arsenal ikae vizuri, iende ikachukue ubingwa miaka ijayo, kwanza mzee Wenger akae pembeni, asiende mbali sana na timu, akae kwenye academic, asiondoke complete, abaki academic kwa sababu ni mzuri kwa kuibua vipaji, lakini pia katika nafasi ya juu aje kocha mwingine, hata ikiwemo Guardiola na mwingine yeyote tofauti.
Ni kocha mzuri sana. Kitu kimoja, ili tu maintain hii hali tulionayo ya kuwa mabingwa, inahitaji tufanye marekebisho madogo sana, kama si kununua wachezaji wengine kuongezea. Na najua Chelsea ina wachezaji wengi ambao wako kwenye mkopo nje ya klabu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuja kureplace nafasi ambazo zinaonekana zina mapungufu.
Viungo kikweli Manchester United natakiwa tujaribu kuangalia utaratibu wa kununua wachezaji wengine pale katikati waweze kusaidiana na kina Ander Herrera. Pia safu ya ulinzi bado haijakaa vizuri. Ningemshauri mwalimu aweze kufanya kitu kizuri sana ambaye namwamini the special one Jose Mourinho. Naamini pia matatizo haya ameshayaona, sababu UEFA bwana si mchezo. Lengo sio kushiriki, lengo nataka sisi tuwe mabingwa, tunataka tushinde kama jana tulivyoshinda. Sasa hivi tuna furaha, kila tunapopita tunatembea kifua mbele, tunavaa jezi, kila mtu ukipita kona anakunyoshia kidole, jamaa wa Manchester. Kwa hiyo cha msingi tu kwamba ligi ni nzuri, kikosi ni kizuri, ila kinahitaji maboresho. Kinahitaji maboresho namna gani? Katikati pale kwenye viungo.
Tunahitimisha habari.